Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya kikazi katika Jamhuri ya Namibia kesho tarehe 21 Machi mwaka 2025 kuhudhuria sherehe za uapisho wa rais mteule wa nchi hiyo Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah. Rais Daktari Samia amealikwa kama mgeni rasmi na anatarajiwa kuhutubia kwenye sherehe hizo za uapisho zitakazofanyika sambamba na maadhimisho ya miaka 35 ya uhuru wa Namibia. Mahusiano baina ya Tanzania na Namibia ni ya kindugu na ya kihistoria ambayo yaliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere na hayati Sam Nujoma kipindi cha harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Mahusiano haya yameendelea kukuzwa na kulelewa na viongozi wote wakuu waliofuatia katika nyanja mbalimbali. Mbali na kuhudhuria sherehe hizo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atapata fursa ya kusalimiana na mwenyeji wake na kufanya mazungumzo ya kukuza na kuimarisha uhusiano. Kwa mara ya kwanza Namibia itapata rais mwanamke, hivyo kufanya idadi ya marais wanawake barani Afrika kuwa wawili, akiwemo Rais Daktari Samia. Imetolewa na Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.